Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Naitwa Mwalimu Robert Mashauri, ni mkuu wa shule Mikumi Sekondari. Tangu uteuzi wangu ni wiki ya pili niko hapa Mikumi Sekondari, na nimekuja hapa, lengo ni moja tu, kwamba kuendeleza elimu. Lengo la shule zote Tanzania ni kuinua ufaulu wa wanafunzi na kuhakikisha kwamba tunaandalia maisha mazuri kule wanakokwenda, ili baadaye tupate wanafunzi watakaotuwakilisha katika ngazi mbalimbali za uongozi katika taifa letu. Na tukiangalia katika historia fupi kidogo, na kwa matokeo ya shule yetu hayaridhishi sana, japokuwa ni mazuri, ila hayako katika kiwango ambacho tunaweza tukakiongelea kwa uzuri. Na lengo moja ambalo nafikiri tunatakiwa tulifanye mikakati yetu kama shule ili tuweze kuinua kiwango cha ufaulu kutoka pale tulipo ili tuweze kwenda ngazi ya juu kidogo. Nafikiri asilimia kubwa tulivyokaa na uongozi wa shule, lengo moja kubwa ni kuweka ushirikiano kati ya walimu, wanafunzi na wazazi. Hilo ndio lengo kubwa. Pia ushirikiano wa bodi ya shule, ambapo bodi ya shule kidogo ilikuwa imekufa na tumeanzisha bodi mpya. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutaweza kufanya vizuri kwa ushirikiano huo. Pia vile vile kwa mapungufu ya walimu, tulikuwa tuna uhaba mkubwa wa walimu hasa masomo ya sayansi, lakini pia nishukuru uongozi wa shule, wazazi pamoja na bodi kwamba tumeweza kupata walimu ambao ni wa kujitolea, wanalipwa kwa nguvu za wananchi. Kwa hiyo kwa sehemu hiyo ambayo tumeenda kuikava, mimi na uhakika kwamba tutakwenda kufanya vizuri zaidi, na historia inaonesha hata huko nilikotoka vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba tutakwenda kufanya vizuri zaidi na Mikumi itaweza kuonekana vizuri inakokwenda. Muda si mrefu nafikiri tutaweza kuanza kuonekana tofauti na jinsi ilivyo kwa sasa pia. Sasa hii shule ni kubwa, hiyo ni tofauti ya kwanza. Walimu niliokuwa nao kule ni wachache na hapa walimu ni wengi. Huo ni utofauti mwingine pia naweza kusema.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.